Watu. Tunaposoma Zaburi ya 27 mstari wake wa kwanza, Zaburi ya 27, 27 mstari wake wa kwanza inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia walile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu wakajikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana naye, moyo wangu hautaogopa. Majaribu yatakapoinuka, shida itakapoinuka, moyo wako usiogope. Amen. Kwa sababu Bwana ni nuru yako, siogope kitu chochote. Sawa, uliacha kuabudu miungu, kutegemea mizimu, kuabudu manyota na majua, ukaacha kuabudu ile masanamu, ukamwangalia Mungu ni nuru yako, atakusaidia. Wazazi walifika wakafurahia, nimepona. Na mimi nikasema nimepona. Duniani kuna Mungu na tena kuna huo uchawi. Nikafika sokoni, niko mzima na mzima, niko sawa, niko na biashara. Nikakuta mama Mungu anasimama, nikaenda msalimia. Nikamwambia mama jambo. Akasema jambo sana mwanangu, unaendelea? Akasema vizuri. Akaniambia hivi, watu wanadamu wanaanza kufa na kufa, wanaanza kufa na kufufuka. Wakati alisema watu wanaanza kufa na kufufuka, kulikuwa watu wamoja wakanivuta wakaniambia, wausikii wenyewe mama anasema, huyu mama si ndio alikuroga? Anasema watu wanaanza kufa na kufufuka. Toka uende kwenu. Nikaondoka nikafika kwetu. Kufika kwetu, nalala usiku, naamuka. Tumbo inaanza vipi? Amen. Kitofu kikaanza vipi? Watu wanajiuliza, wewe ulipona? Kitofu tena kina vipi? Kitofu kikaanza vipi? Maana yake hii kupasuka ni inakuwa kuvimba kwa mara pili. Kitofu kikaanza kuja tu. Mtu mmoja aliniambia sema wanadamu watu wanaanza kufa na kufariki, kuna kufufuka. Fika nyumbani kitofu kikaanza. Kuangalia kitofu kisha vizizi. Kuangalia kinasongea. Naanza vala nguo, kitofu kinaonekana kama vile na mimba. Ngozi yote ikasogelea kwenye kitofu. Baba akasema hapa tufanyeje? Hapa mimi nishachoka. Nikamwambia unachoka? Kama unachoka, sawa. Ananiambia hapo unapaswa kwenda, uende basi kwa waganga wa kienyeji, yaani kwa wafumu. Kaambia imani yako imeenda wapi? Mungu aliyetoa ile tumbo akabomoa maji, kizazi kilitoka nje kikarudi bila dawa, hajashindwa. Angali yule yule. Nipeleke niende nikaombewe. Nikaondoka kwenda kutafuta waombaji. Nikamkuta mchungaji. Hapana wachungaji hao wa kulomba mapesa. Angesema kunilomba pesa ningetoa nini? Singepata cha kumpa. Kwa sababu aliomba. Aliomba tu kapasuka. Amen. Fika pale akaniambia. Kanieleza, wewe dada, usiniambie mambo yako. Kuniangalia tu kaniambia tumbo yako liko na vile. Mungu akakusaidia. Kaburi ingekuzikaka iko wazi. Nikamwambia ndio. Hiyo wakati nitaka kata roho, niliona kama wanachimba kaburi yangu, niko naona. Nikaona wanaleta mti wanapima, wakasema kaburi linalingana na mwili. Wakapima ile mti wanapima kama kaburi. Anapima kama maiti. Akaniambia ndio nimeona. Akaniambia wakati tumbo ilivimba ukarudilia maututi. Saa ya kufa ilifika, Mungu akakumbuka mwimbaji. Amen. Huduma zako una huduma kubwa unaweza kukumbusha Mungu mshindi. Mungu atubariki sana. Mungu akakuonea huruma akatoa maji. Uchafu ukabaki ndani ya tumbo. Na wakati uchafu ulibaki ndani ya tumbo, ilibaki nyama ya mtu ya kitofu cha mtu. Kitofu chako kinaanza vimba. Akasema ndio kinavimba. Kaniambia mwenye alikuloga ni mkubwa. Ni mkubwa wa wachawi. Hata ukienda kwa waganga wa kienyeji, ukienda pale ule mchawi wote na wazidi. Mnisikilize. Ukienda kwa hao nasema tutatoa huu uchawi, tutaulogola tutoe. Yeye kula anajua. Bale wote wako chini yake. Akaniambia ukienda kwa Yako anayo mikononi, anakuangalia hivi, pepo zimekuzunguka. Mungu atuhurumie. Amen. Sijui kama kuna mtu anayenisikia hapa, wala kuna mtu analala. Ukiangalia mwenzako kwenye uso, wewe mwalimu wa mwenzako, ili asikie kaka neno ka mwisho. Amen. Mungu atubariki sana. Sasa ule baba akaomba, akamwambia Mungu, nifanyeje? Mungu akamwambia fanya kitu, asiende tu kuonana na.